254 Digital News. Leo nimeweza kutembea hapa mahali mwenda zake marehemu Kelvin Kiptum aliweza kupata ajali, na nimeweza kukuja Eldoret na nimeweza kuvisit hapa ndio mahali aliweza kugonga hii mti, ndio aliweza kupata ajali nayo. Gari iliweza kutoka hii side ya huku na ikaweza kuroll hadi ikaweza kufika hapa. Kama mnavyojiona bado viatu yake bado iko pale, wakuweza kuitoa mpaka saa hii, viatu zake bado ziko pale. Kuna maua bado wapendwa wao bado wanaleta hapa, wanaweza kuiweka. Ukiangalia pale mbele kuna picha yake pia ya mwenda zake ule marehemu Kelvin Kiptum. So hii ndio picha ama ndio mti ambayo mwenda zake aliweza kuaga dunia wakati alikuwa na ile gari yake. So guys, nimeweza kutembea hii side ya. Hello guys, welcome to 254 Digital News. Saa hii tuko kwa njia tunaelekea kwa mwenda zake Kelvin Kiptum, na hapo mbele pia tutaweza kufika mahali aliweza kupata accident, waonyeshe kidogo, then pia tuone kama tutaweza kukubaliwa kuingia kwao, but nasikia kuna tight security juu kuna walinzi wanachunga boma siku hizi. So guys, tukifanikiwa tutaingia na ikikuwa ngumu pia tutajaribu next time. So guys, fuatilia hii channel tukizidi kwenda kwa mwenda zake Kelvin Kiptum. Na hapa hivi tuko hii barabara ya kwenda Naiberi huko mahali aliweza kununuliwa shamba ingine, na pia tutaonyeshwa kwao ushago, the first place mahali alikuwa anaishi before anunue ile shamba ya 4 acres. So guys, ni tutazidi kuwaonyesha juu hapa bado tuko, kama mnaona mpiga picha anavyoonyesha, hii ni barabara ya kwenda huko, na tuko some kilomita tufike mahali aliweza kupata accident. So guys, we are almost there. Tukifika pia nitaonyesha, then tufunge safari moja kwa moja hadi makao yake. Na pia tunaarifiwa kwamba baba yake nyumba kuna venye nyumba inaendelea kujengwa, ikimaliziwa tunaweza kwenda kuletea picha moja kwa moja tuwaonyeshe jinsi ambayo hiyo nyumba wameweza kuijenga. So guys, kindly follow 254 Digital News for more update.
Sasa hii ni shamba ya kina Profesa Kamar, ya baba yao ya kwao kabisa.
Oh, oh.
Sasa mwisho hii ni forest mpaka mwisho mtoni. Ndio sasa. Sasa nyumbani kwa kina Kamar ni hapo.
Sasa yeye time hiyo alikuwa ametoka huku hii side ya huku ama kwa
Alikuwa anatoka Eldoret akienda. Sasa hii ni site ya area yao inaitwa Chepkorio. Sasa unaingia njia ya kwenda kwao.
boma sasa. Oh, sasa huku mahali alizikwa ni mahali alinunuliwa.
Alinunuliwa akajengewa nyumba. Hata jana nilikuwa natoka nyumbani, wanamaliza shamba ya baba yao, nyumba ya baba yao kujenga.
Oh, sasa nikienda tu nichukue hiyo nyumba wallahi, acha nione venye naweza kuja. Oh, sasa hiyo baba yake nao bado anamjengea nyumba.
Wanamjengea hapo, lakini wanaishi hapo tu. Sasa hapa ni mwisho ya forest.
So alikuwa anaenda huku kwao sasa.
Walikuwa wanaenda kwao huko.
But ilikuwa ni usiku sana.
Ilikuwa ni usiku.
Hata kama lakini sasa hizo viatu watu wanaweka.
Nasikia mzungu alikuja weka.
Ama ule mzungu alienda juzi kwao.
Sijui ni gani huyo.
Kuna mwingine alikuwa juzi.
Sasa unaona mashamba huko.
Huku ni kwa kina Kelvin, mwenda zake Kelvin Kiptum.
Sasa kumetoka. Sasa hii ndio
Eh?
nenda alafu uone kwao kabisa, nini njia ya kuingia kwao.
Oh, ushago kwao sasa. So guys, tunaenda kuwaonyesha.
Unaona sasa hapo sasa.
Hii ndio soko yao.
Ndio soko.
Hapa ndio mahali marehemu alikuwa anakuja kufanya shopping maybe. Hapa ndio kwao nyumbani before anunuliwe ile shamba.
Sasa hii soko inaitwa Kiptulos.
Si Chepkorio, Chepkorio.
Oh, Chepkorio.
Yeah.
Kuna mwenda zake.
Unaona? Hata kanisa yenye alikuwa anashiriki ni hapa hii St.
Oh, hapa ndio alikuwa anashiriki.
Peters. Ndio kanisa walikuwa wanafanya, yeah, hii ndio kanisa walikuwa wanafanya hata service nyumbani.
St. Peters. Oh, hata hapa ndio aliletwa wakati
Alilala nyumbani huko. Aliletwa hapa alafu akapelekwa nyumbani. Alafu the following alilala huko Shako.
Oh, pia alilala huku
Alafu the following day wakapeleka yeye
kapeleke huko sasa.
kwa Kaptagat.
Kwani na hiyo shamba ni government tu ndio ilimnunulia tu?
Alikuwa amenunua eka 2, eka 3.
Oh, alikuwa amenunua mwenyewe. Oh,
Government wakaongezea moja kwa eka 4.
ikakuwa eka 4. Na hiyo nyumba si tuliona ni kama ni maplywood tu ama ni
Walijenga mabati, waliweka vichuma chini, wakaweka mabati wakakoroga, alafu kando wakaweka mabati, wakajenga kwanza, wakaweka mabati, alafu wakajenga interlocking blocks, alafu ndani wakaweka gypsum.
eh, eh, eh. Oh, gypsum, eh.
Sasa unaona iko nini tatu, katikati ni mabati, kando ndani ni gypsum, nje ni blocks ile interlocking.
Gypsum nje ni block. Kwa hivyo alijenga nyumba classic.
Alijenga nyumba class.
Eh.
Na wameraise chini, na wameraise foundation waliweka tena vizuri.
Oh, ameraise vizuri, ndio iweze sumbua maji baadaye.
Hawezi sumbua. Imetosha.
Eh, iko sawa.
Simama.
So guys, tumekuwa kwa mwenda zake marehemu ama Kelvin Kiptum. Nimeweza kutembea kwao na nimewaonyesha pia mahali alikuwa anaweza kushiriki soko yao karibu hapo kwao, na pia nimeweza kuwaonyesha, pia nitawapeleka muone mahali aliweza kupata accident, at least mjue, na then after one day nitakuwa nimefika kwao, at least nihoji mke wake tujue life yake saa hizi ziko vipi, na pia tunaarifiwa kwamba babake bado anajengewa nyumba, serikali bado inaendelea kumjengea nyumba na karibu iishe. So guys, keep tuning kwa 254 Digital News nikizidi kuwaletea more update kote nchini. Asanteni hadi siku nyingine. 254 Digital News. Leo nimeweza kutembea hapa mahali mwenda zake marehemu Kelvin Kiptum aliweza kupata ajali, na nimeweza kukuja Eldoret na nimeweza kuvisit hapa ndio mahali aliweza kugonga hii mti, ndio aliweza kupata ajali nayo. Gari iliweza kutoka hii side ya huku na ikaweza kuroll hadi ikaweza kufika hapa. Kama mnavyojiona bado viatu yake bado iko pale, wakuweza kuitoa mpaka saa hii, viatu zake bado ziko pale. Kuna maua bado wapendwa wao bado wanaleta hapa, wanaweza kuiweka. Ukiangalia pale mbele kuna picha yake pia ya mwenda zake ule marehemu Kelvin Kiptum. So hii ndio picha ama ndio mti ambayo mwenda zake aliweza kuaga dunia wakati alikuwa na ile gari yake. So guys, nimeweza kutembea hii side ya huku ili nikuje niwaletee picha moja kwa moja na tujue pia mke wake anaendelea vipi. So guys, keep tuning at 254 Digital News nikizidi kuwaletea video ya marehemu mwenda zake. So kama mnavyoona nguo zake bado ziko hapo chini ya kukimbilia. Hizi ni nguo zake na bado ziko pale pale. Ni mahali inatisha sana, lakini nimeamua kufunga roho ili nisimame at least tuweze kuiona kidogo. So guys, hapa ndipo mahali aliweza kupata accident guys. So guys, natumai mmeiona. So ni mahali imekuwa ya kusikitisha sana, na at least serikali ingeweza kujaribu kuipost ama kuifence, na hata ukiangalia miti yenyewe, miti haijaumia. So nashindwa sijui vipi hiyo gari iliweza kuharibika vipi. So but bado nitazidi kuwaeleza ama nitazidi kutafuta familia at least itueleze vizuri. So guys, keep tuning at 254 Digital News tukizidi kuwaletea ripoti. Asanteni.